Kuhusiana na nyota wengine wawili ambao wanaenda Yanga, kuna mmoja wa Simba, mazungumzo yapo 80% na mmoja wa Azam FC, mazungumzo yapo 90%.
Kwenye dirisha dogo Yanga wanarudi tena kwa mnyama.
Wewe sasa shida yenu mnataka tuchambue. Mimi nimekwambia sina tetesi. Ndio maana mimi siandikagi su tetesi, huyu sijui nini nini. Mimi sio Fabrizio. Mimi uwezo wangu ni kudadavua mambo na kutoa taarifa. Kuna mtu yupo Simba, mazungumzo 80% kwa sababu mkataba wake unaruhusu kufanya mazungumzo na ofa nyingine. Na kuna mtu yuko Azam, mazungumzo yamefika 90% kwa sababu mkataba wake unaruhusu kuzungumza na timu nyingine. Hao ndio hao wawili. Singida wanataka wachezaji wawili wa mnyama.
Nyingine kutoka kwenye JK Update. Habari hii ilikuwa inasema umafia katika dirisha dogo hapo Januari, hizi timu kubwa ambazo zinaenda kufanyiana.
Ya, kuna mwingiliano mwingi. Kulikuwa na taarifa ya mnyama kuhitaji urejeo wa Clatous Chota Chama Triple C, mwamba wa Lusaka. Na Chama ni moja kati ya vitu ambavyo aliwaomba waliokuwa wanatarajia arejee, aliwaambia pia wanaomba aende na Aucho. Nikishatoaga hii taarifa inakuwaga sio tetesi, eh? Mshonaga mimi natoa tetesi ya Aucho. Naheshimiana naye sana. Kwa hiyo alihitaji kama anatoka atoke na nani? Na Aucho, lakini kukawa na ugumu wa kuwaachia hawa wote wawili. So mazungumzo ya Chama kuhitajika Simba yapo, kwenda Simba yapo. Wamefikia wapi? Sitaki kuwa muongo, lakini kuna hilo jambo liko njiani na lina uwezekano, kwa sababu Chama alitengeneza ufalme wake Simba. Iwapo alivyotoka kwenda Yanga alafu angeenda angefanya vyema, angekuwa amejaribu kutengeneza sifa nzuri. Lakini Chama kaenda kuwa wa kawaida Yanga, mbaya zaidi wameachana naye, kaenda Singida. Kwa hiyo ni anguko. Kwa ili kurekebisha, kuweka sawa heshima yake, anaona ni vyema akaimalizia heshima yake kuitengeneza akiwa wapi? Simba. Na anaweza akafanya chochote, kwa sababu tunafahamu umahiri wa nani, wa Chama. Umri sawa, lakini mimi naangalia talent ya mtu. Je, Aucho anaenda Simba kufanya nini? Anaenda kuharibu heshima yake aliyojitengeneza kwa miaka 4 wapi? Yanga. Kwa naye kachungulia. Unaweza ukaenda Simba ukabuma kama alivyobuma Chama. Utaenda kupokelewa Yanga ukasafishe? Never. Umeelewa vizuri pointi yangu? Kwa hiyo kulikuwa na umafia huo, ilikuwa nikitaka tu kutengeneza maumivu fulani. Chama alikuwa na sababu anamkubali Aucho saa hiyo, na maelewano, lakini hakukuwa na makubaliano. Nadhani alidi ya kuridhia hiyo. Kaambia tumeshatengeneza heshima yangu hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kwangu sioni, kwangu ni sahihi, na focus yangu zaidi sasa hivi ni AFCON. Kwa hiyo likali limeishia hapo. Kuhusiana na nyota wengine wawili ambao wanaenda Yanga, kuna mmoja wa Simba, mazungumzo yapo 80% na mmoja wa Azam FC, mazungumzo yapo 90%.
Kwenye dirisha dogo Yanga wanarudi tena kwa mnyama.
Wewe sasa shida yenu mnataka tuchambue. Mimi nimekwambia sina tetesi. Ndio maana mimi siandikagi su tetesi, huyu sijui nini nini. Mimi sio Fabrizio. Mimi uwezo wangu ni kudadavua mambo na kutoa taarifa. Kuna mtu yupo Simba, mazungumzo 80% kwa sababu mkataba wake unaruhusu kufanya mazungumzo na ofa nyingine. Na kuna mtu yuko Azam, mazungumzo yamefika 90% kwa sababu mkataba wake unaruhusu kuzungumza na timu nyingine. Hao ndio hao wawili. Singida wanataka wachezaji wawili wa mnyama. Nyinyi mnataka kurejesha Clatous Chota Chama, sisi tuna mali hapo hizo mbili na moja iko Azam. Kwa Singida anaenda Azam, anataka mali moja na mbili za Simba, mazungumzo yanaendelea. Simba anataka mali ya Singida na moja ya Azam. Simba anahitaji mali moja kutoka Singida, mali moja kutoka Azam, mali haswa.
Pale Azam.
Kwa hiyo Simba ana advantage moja ya Singida ya uhakika ambayo ndio hiyo Clatous Chota Chama, na moja hiyo ya Singida ambayo Chama pia alimpendekeza, leta hii mali tufanye kazi mbele pale, hapana mambo. Mpo jamani? Jamani huko nyuma salama. Yaani Clatous alipendekeza wachezaji hawa, mmoja wao Khalid Aucho na mwingine yuko Azam, mali iko Azam. Simba wamewaka moto namna hii. Alidi kuna ugumu kwa sababu anaona hawezi kwenda kufanya yale aliyofanya tayari Yanga. Kidogo yule jamaa yuko smart, kwa anaangalia mbali kidogo. Hiyo inaweza ikawa nanilio. Lakini Singida ana mali iko Simba ya uhakika, ana mali iko Azam ya uhakika. Yanga 80% Simba tayari, 90% kule Azam na yeye tayari. Kwao ni mvuvale. Yaani mwingiliano wa kimafia ambao hakika nawaambia lazima hizi sajili zitakuja kufanyika. Either Simba atanufaika, Yanga atanufaika, Singida atanufaika, Azam yeye wala hata kitabu, ana mnyama mmoja, ana Singida mmoja. Kwa kila mtu anamnyatia mwenzie. Na hii inaleta vipi? Makocha wawili wanaifahamu hii ligi na wanafahamu sana soka la Bongo na wana mahusiano sana na wachezaji. Ibenge ana Wakongo wengi sana hapa nchini. Ibenge anajua wachezaji wengi sana Wakongo hapa nchini. Kwa hiyo naye anaanikiza kuna Wakongo anawataka Wakongo. Yaani kuna Wakongo wapo kwenye hizi timu hizi. Ibenge anasema nataka wale, mimi nimewalea. Raul Shungu, Lola Ibenge, Zahera wamelea wachezaji wengi sana wa Kikongo, wanawafahamu vilivyo na wanajua jinsi gani wawatumie. Kwa timu kubwa muwe tayari, Ibenge katoa ofa na matajiri wa Azam wakiambiwaga hela yoyote huwa wanatoa. Na Wakongo tushawahi kumsikiaga Mayele akisema mimi nipo kwa ajili ya hela, Mkongo akatai hela. Sicheki, nafahamu. Alafu Gamondi anaijua ili soka la Bongo lote. Kwa Gamondi naye kasema hawa wakitoka niletee yule yule na yule na wajua. Nataka yule yule na yule na wajua. Singida napo huko, na tajiri wa Singida mnamjua, ana mamlaka. Sasa huku Yanga wachezaji wengi wanatamani kwenda kwa sababu ya mafanikio. Hakuna mchezaji, hakuna mtu yoyote asiyependa mafanikio. Yanga inavutia. Yanga inavutia. Kwa pia napo wao wanachoenda kufanya ni umafia. Yaani Yanga sajili zao sasa hivi sio za uhitaji wa kucheza uwanjani. Wao wanafanya umafia tu kukuvurugeni. Kwa hiyo hii mi narudia tena, sinaga hizi taarifa za sijui tetesi sijui nini. Mimi nahabarisha. Yaani hizo ni habari za kweli na zitatendeka. Naishia hapa.